Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Zikiwa zimebaki siku mbili kumalizika kwa siku 14 ambazo alitoa Hassan Mwakinyo kuweza kusaini mkataba wa kupata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya Twaha Kassim Kiduku, lakini mambo yamekuwa kimya kidogo, huku tukiwa tunaendelea kuvuta uradi kama ambavyo anasemaga Hassan Mwakinyo, kusubiri kuona kama itatokea au la. Sasa kulikuwa kuna story zikiwa zinaunganishwa hasa hasa kwa mabondia hawa wote wakiwa wanazungumzia kuelekea kwenye hili pambano. Tuweza kumsikia Twaha Kassim Kiduku akizungumza kwamba yuko tayari kucheza na Hassan Mwakinyo kwa gharama yoyote ile, ili mradi tu aweze kuoneshana nani ni nani hasa hasa kwenye mchezo huu wa masumbwi. Lakini pia kukawa kuna stories zingine zinasema kwamba kwenye pambano hili linakwamishwa huenda kwa sababu Hassan Mwakinyo anataka kiasi kikubwa sana na mapromota ambao wanaweza wakachezesha mchezo wa masumbwi ndani ya taifa la Tanzania hawana pesa hiyo ya kuandaa. Lakini pia tulifika mbali zaidi baada ya kuona Hassan Mwakinyo mwenyewe akichapisha ujumbe kwenye ukurasa wake wa Instagram kusema kwamba kuna baadhi ya mapromota wanampigia simu wakitaka kuandaa hili pambano, lakini haoni kama kuna promota yoyote ambaye anaweza kaandaa hili pambano kwa sababu yeye hili pambano amelichukulia kwa ukubwa na hadhi ya juu sana. Kwa hiyo akasema kwamba wale mapromota wote wadogo waache kupiga simu na kusumbua uongozi wake kuhusiana na hili pambano. Upande wa Twaha Kassim Kiduku tulisikia anasema kwamba kuna mapromota wana uwezo kabisa wa kuweza kuandaa hili pambano, lakini shida kubwa imekuwa kwa Hassan Mwakinyo. Sasa Hassan Mwakinyo baada ya kuulizwa kwa nini kwako inakuwa shida kuelekea kwenye hili pambano wakati unafahamu kwamba kila mmoja ana shauku na hamu ya kuweza kushuhudia hili pambano, Hassan Mwakinyo anasema kwamba hajaona promota yoyote ambaye alikuwa na nia kuweza kuandaa hili pambano. Kwa anasema kwamba yeye hana kikwazo chochote, yeye anachoamini kwamba kati yake yeye na Twaha Kassim Kiduku wana umaarufu, lakini pia wanaweza akatengeneza pesa. Kwa hiyo sasa kusaini inatakiwa aweze kusaini hela ambayo itakuwa inawafurahisha hata wao ambao wanapanda ulingoni. Lakini kusema kwamba kuna promoter alikuja maybe kwa sababu kulikuwa na story anasema kwamba kuna promoter mwingine alikuwa na milioni 700, anaulizwa kuhusiana na yule promoter wa milioni 700, anasema kwa upande wake hajamuona huyo promoter mwenye milioni 700. Kwa hiyo taarifa zile za kusema kwamba kuna promoter wa milioni 700 na Twaha Kassim Kiduku amekubali, lakini shida ipo kwa Hassan Mwakinyo. Hassan Mwakinyo ameikataa. Hajamuona huyo promoter mwenye milioni 700, lakini pia hajaona baadhi ya mapromota ambao kweli wana nia ya kuweza kuandaa hili pambano kutokana na namna ambavyo anafahamu mchezo huu jinsi ulivyo na biashara jinsi ilivyo. Kwa hiyo kusema kwamba huenda yeye ndo anataja hela kubwa, hilo jambo Hassan Mwakinyo amelikataa. Kwenye discussion mbalimbali hasa hasa kwenye mitandao ya kijamii kulikuwa na taarifa ya kusema kwamba Hassan Mwakinyo anahitaji kiasi cha shilingi bilioni 1. Sasa Twaha Kiduku alivyoulizwa ile swali akasema anashangaa kuona Hassan Mwakinyo anahitaji kiasi cha bilioni 1. Akahoji akasema yeye mwenyewe katika maisha yake ameshawahi kushika hizo bilioni 1. Sawa, mimi nisiongee sana, huyu hapa Hassan Mwakinyo umsikie kile ambacho anakizungumza na ufafanuzi mzuri kuhusiana na mapromota ambao wanatamani kuandaa pambano la Hassan Mwakinyo. Lakini pia ameweka wazi kwamba ikishindikana na hizi siku ambazo amezitoa, basi atajikita kwenye maandalizi ya kuweza kutetea taji lake la WBO Africa ambalo amelipata pale Zanzibar dhidi ya bondia Mghana Elvis Ahog.
Kiu ya Watanzania kukuona wakipigana na Twaha Kiduku limefikia wapi hili? Mengi yanatajwa, mara kuna mtu kaeka milioni 700, Mwakinyo apate 200, huyu apate 300. Nini kinaendelea na hizi kauli za kwamba tayari kuna mtu yupo kwa ajili ya kutoa fedha ni za kweli?
Binafsi mimi sina taarifa hiyo kwa sasa kwenye mikono yangu wala kwenye management, lakini ambacho nina uhakika nacho kabisa ni kwamba mimi nina adabu ya maisha na nafikiri kila mtu ana adabu katika kitu anachokifanya. Sio jambo la heshima kuwa ni promoter au muandazi kusema kuna ofa ya milioni 200 njoo usaini mkataba, kuna ofa ya milioni 300. Hiyo sio adabu. Huwezi kumuita boxer mwenye title yake, mwenye heshima yake, kama unaita njiwa waje kula mtama, yani njoo usaini au saini tucheze. Sifanye kwa muhemko. Kama narudisha swali hili kwako nikisema kama let's say wewe ni muandaaji wa TV, utalitaka hili pambano kwa sababu ni pambano ambalo litaleta impact kubwa au income kubwa katika kazi yako. Ni pambano ambalo watu wote hao wanaosema atatoa milioni 100, 300, 700 ni kwa sababu wameona nguvu ya hilo pambano na hela nyingi ambazo watazipata. Why sisi tuliokuwa sababu ya hilo pambano tusipate hela kama ambazo wao wanatarajia kuzipata?
Kwa hiyo sitaki kufuata hisia za washabiki kwa maana nikasirike kwa yanayosemwa nipigane, lakini pia sitakuwa mstari wa mbele kumsindikiza mtu katika utajiri. Mimi ni kijana maskini sana na niko katika kupigana kuamua familia yangu. Kwa hivyo kama vigezo na masharti vya matakwa ya timu yangu vitakidhi pamoja na watakaokuja kutuletea maombi, pambano litatokea, lakini silazimishi kwa sababu siko tayari kumsindikiza mtu kwenye utajiri. Tuna mifano ya maboksa wengi sana wakubwa katika nchi ya Tanzania ambao waliwahi kuwa na nafasi kubwa, lakini leo sisi baadhi yetu miongoni tumekuwa tukiwaongelea vibaya kutokana na vitu ambavyo walifanya kama ni mistake kwenye maisha yao, kitu ambacho najiahidi na nilishajiwekea ahadi binafsi sitakuja kufanya makosa ambayo yalifanywa na watu wengine. Kwa hiyo leo siwezi kukubali kupigana pambano ambalo mwandaaji anaweza akatengeneza bilioni 20 mathalan kupitia pambano hilo. Kesho tukasikia Kigamboni ana apartment zake karibia 30 amezipata katika usiku wa pambano moja la mimi na yule bwana, alafu miaka mitatu baadaye ionekane Mwakinyo anaomba Watanzania mchango asaidiwe akatibiwe goti India hana hela, watu watashangaa kwa sababu nimefanya mapambano makubwa ambayo yamebadilisha maisha ya watu hela, alafu maisha yangu hayajabadilika. Kwa hiyo sitamsindikiza mtu kwenye utajiri kama vigezo vyangu na masharti havitakidhiwa. Najua Watanzania wana imani sana, ikitokea nina haja ya kuhitaji msaada wao watanisaidia, lakini wakiwa hawamensheni msaada wangu na jambo lolote ambalo nimelifanya kama makosa. Kwa hiyo siko tayari na hicho, na vigezo na masharti vikikidhiwa basi lipambano litakuwepo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Asante.
Vigezo na masharti yako ni vipi?
Nilishakwambia mimi siwezi kusema nitapigana kwa milioni 15 online. Siwezi kusema hizi habari, ni mambo ambayo sio ya adabu kwangu. Mimi nina uongozi wangu na hakuna pambano lolote hata katika niliwahi kupigana iliyosema Mwakinyo kapigana kiasi gani, ni hisia tu za watu. Kwa hiyo uongozi wangu upo, watu wautafute kama wako tayari, lakini waje watu wenye hela. Siko tayari kumsindikiza mtu kwenye mafanikio.
Thamani ya pambano la Mwakinyo hivi sasa wewe mwenyewe unaisema inafikia kiwango gani?
Thamani ya pambano gani?
Kwa maana kwamba pambano lako moja ukipigana, thamani yake huwa ni kiwango gani?
Sijawahi kusema na sipendi kusema na sioni haja ya kusema, sababu washabiki wanachotaka ni kuona nimepigana na nimeshinda.
Kwako kupambana na Twaha ni vigezo na masharti, sio kwamba unamwogopa.
Dau likifikwa, kwa sababu ukiachana tu na ushindani ambao upo kati ya washabiki na mimi na yeye, lakini bado ni pambano biashara ambalo kupitia hilo linaweza kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo likibadilisha maisha ya watu, libadilishe na maisha yangu mimi muhusika. Siko tayari kuwasindikiza watu kwenye utajiri, bado maskini nategemewa na wana Mogadishu, familia yangu ina njaa sana, kwa bado napambana kutoka hapa nilipo.
Ushawahi kumtuma kweli Twaha akupigie Dullah Mbabe?
Kwa nini ni mtume anipigie Dullah Mbabe?
Kuna clip inatembea,
Yeye aliweka wazi kwamba
Hiyo clip inanionyesha mimi nasema.
Twaha anasema bwana jamaa aliyesema nipigie
aliwahi kunituma.
Sasa mathalan nikuulize swali. Yaani ulingoni kuna mtu ambaye yuko tayari, bwana nipokelee simu yangu niletee, nenda kapigwe urudi nyumbani. Nani anakubali kupigana? Si wamepigana wameminyana. Majaji si ndio wameamua walivyoona. Maneno yangu yanaongeza chachu gani katika mtu?
Ni kweli yani mshawahi kufanya hiyo conversation kwamba
Ah, story bwana. Mimi sio mshikaji wangu, hajawahi kuwa mshikaji wangu. Hajawahi kuwa mshikaji wangu.
Twaha je, kwa mshikaji wako kabisa.
Hajawahi kuwa mshikaji wangu. Suma wallahi, Mwenyezi Mungu mmoja. Mimi bwana sio mtu mwenye jealous, nimenyoka sana. Sawa? Nilipata pambano langu la kwanza nilipigana na Anel Tinampei uwanja wa Taifa.
Kubwa sana.
Lile pambano nikawachukua maboksa wote ambao nimewakuta kwenye game muda mrefu wapo. Kuwapa nafasi waonyeshe vipawa vyao. Ile ndio pambano lililonikutanisha mimi na yule katika ulingo mmoja, lakini nje ya hapo sisi hatuna ushikaji. Hatuongei kwenye simu, hatutumiani message. Sasa ukisema ushikaji inakuwa sio kweli.
au zikubali piko za Twaha?
Ah, maneno yako bwana.
Inasema ni pambano la karne likitokea. Wanasema likitokea litakuwa ni pambano la karne.
Karne kwa maana vipi?
Kwa maana pambano la kubwa zaidi kwenye historia yote ya mchezo huu wa Afrika Mashariki,
Pambano kubwa zaidi kutokea.
Sio tu karne, kuna uwezekano hiyo TV itakayofanya hilo pambano itakuwa ni pambano la kwanza kuwaingizia hela kuliko pambano jingine lolote ambalo watawahi kulifanya katika maisha yao.
hususan Tanzania. Ushawahi kujutia kupigana pambano ambalo ukagundua mtu mwingine kaingiza hela nyingi kuliko wewe?
Sijawahi kujutia kwa sababu kukosea ndo katika kujifunza, lakini sio boya tena.
Sam, pambano lako la Sam na lile pambano la mwisho.
La Samu hata kama ningepata nafasi ya kupigana bure ilikuwa inanitangaza kidunia, sijutii kwa sababu matunda ya Samu ndo yananifanya Mwakinyo huyu ambaye leo nimetoka kuchukua tuzo, leo nimekuwa bingwa wa WBO, leo napata heshima ambayo nastahili kulingana na nilipo. Kwa hiyo hainifanyi kujutia mzee. Kwa hiyo
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.